Hicho kitu nilichokuwekea hapo kinaitwa metronome, baadaye nitakuja kukuelezea, ni kitu muhimu sana hicho, time signature hiyo. Sasa leo tunakuja kujifunza kitu muhimu sana, ni moja wapo ya vitu ambavyo vinatumika kuunda muziki. Yaani muziki unaundwa na mambo mengi. Kuna ghani au melody, kuna harmony mwafaka kwa Kiswahili, kuna tempo mwendo au speed ya wimbo, alafu kuna rhythm mdundo ule. Vyote hivyo ni vitu vinavyounda muziki. Lakini sasa leo tunachambua kitu muhimu kimojawapo katika hivi vingi. Kitu hiki kinaitwa tempo. Tempo kwa Kiingereza maana yake is the speed at which a piece of music is played or sung. Yaani ni ule mwendo au kasi ambayo wimbo unachezwa au kuimbwa, ndio maana ya tempo. Mfano kwenye kucheza inamaanisha kama kucheza kinanda, ala za muziki, instrumento mbalimbali, pale ndio kucheza sasa. Kwa hiyo wanatumia tempo. Pia kuna kupiga ngoma, mtu anagonga ngoma ile tem tam tam, pia anatumia tempo. Kuna muda ataenda haraka, ataenda taratibu, pale anatumia tempo. Pia kuna kuimba, watu wanapoimba hata akapela tu hivi, yani conductor tu ana conduct, hamna vyombo, pia watu wanatumia nini? Tempo. Kwa hiyo tempo ni kitu muhimu sana. Tempo can be fast, quickly, moderate na kadhalika, fast or quickly. Sasa nimeamua nikuelezee hii tempo kwa kuanza, tutaanza na introduction, tutakuja ways, tutakuja types, alafu tutakuja umuhimu wa hii tempo, wa tempo katika muziki, na pia tutakuja na nani, devices used to detect tempo, vitu ambavyo vinakuja kukusaidia wewe kudetect tempo, je ni tempo gani? Ya vyote hivyo nitakufundisha. Kwa hiyo karibu sana kwenye chaneli yako pendwa ya Heavenly Music Production. Yes, sasa tunaendelea. Kwa hiyo kwenye muziki there is three ways. Three ways. These are three or primary ways most commonly used to show tempo or to indicate tempo. It creates communication to players and singers. Maana yake ni nini? Kuna njia tatu zinazotumika mara nyingi sana ambazo unakutana nazo katika muziki. Njia hizi zinatumika kuonesha au kuonesha na mawasiliano kati ya wanamuziki kwa kutumia hii tempo. Yaani wajue wimbo huu Haleluya Kuu ikifika Tanzania, Haleluya Chorus ikifika Tanzania waimbe kwa tempo ipi, wakifika wapi waimbe kwa tempo ipi. Kuna maneno huwa wanaandika, kuna namba huwa wanaandika. Zile sasa tunakuja kuzichambua. Zipo namna tatu tofauti ambazo zinatumika sana. Zinaitwa primary ways or most common ways to show tempo, to indicate tempo. Ya kwanza kabisa inaitwa BPM. Utakutana na nyimbo nyingi za muziki sana. Nyimbo za muziki utakutana nazo nyimbo mbalimbali zimeandikwa namba. Mfano imeandikwa robo nota afu mbele yake imeandikwa 60 au imeandikwa 70 au 120, imeandikwa na nota ambayo inatoka hiyo asili itakayotoa hiyo tempo hiyo. Umeona? Hiyo ndio inaitwa BPM. Kuna BPM, alafu nyingine inaitwa Italian Terminology or Words, alafu ya tatu inaitwa Kosho Music Language. Kosho Music Language. Kwa hiyo unakuja kuchambulia moja baada ya nyingine. Ya kwanza hii inaitwa BPM. BPM ni numerical value beats. Maana yake BPM ni beats per minute or minutes. Example, tempo noted by 70 BPM. Mfano unaweza kusema 70 BPM. Maana yake huo wimbo this measure beat sound once per second. Inamaanisha ukikuta wimbo umeandikwa mfano 70 BPM, inamaanisha kila baada ya sekunde 70 ile beat itakuwa inafanyaje? Inaenda ni kwa speed ile ya nani 70 ya speed au mwendo wa Wa 70 kwa dakika, kama mapigo ya moyo vile yanavyoenda, ndio hiyo 70 BPM, umeona eh? Au utakuta 140 BPM, zote zinakuwa zinaenda kwa mwendo huo, umeona? Kwenye hizi nyimbo mfano utakuta nyingine imeandikwa 70 afu nyingine 140. Ni kusema kwamba nyimbo zimegawanyika kwenye makundi mawili. Hata kwenye program hizi za kurekodia studio pia zimegawanyika hivyo hivyo. Kuna wimbo utakuta unaupigia kwenye 70 afu mwingine unaupigia huo huo wimbo unaweza kuupigia kwenye tempo ya 140. Yaani biti zinatengenezwa kwa namna mbili. Hii ya 100 ya 70, mfano ikiwa kwenye 70 inamaanisha this measure beat sound once per second. Lakini ukikuta kwenye 140, yani mara mbili ile 70 BPM, maana yake ni tempo will be twice as fast with 2 beats per second. Umeona? Mfano nitakuja nikuoneshe baadaye jinsi inavyokuwa. Lakini yale maneno sasa kama wimbo usipokuta una maneno umeandikwa labda andante sijui nini, utakuta umeandikwa namba namba labda hiyo robo nota alafu mbele yake 60 au 70. Ile ndio inayokupa kujua huu wimbo una spidi gani. Sasa watu huwa hawajui, anakuta ile yeye anafundisha tu wimbo anavyojisikia, ila hiyo BPM ndio inakupa tempo. Kwa dunia nzima ukiupeleka ule wimbo, ukiingiza kwenye program za kurekodia za kufanyaje, ile tempo ile itadetect, ile ndio itachezesha ile ukiiandika. Lakini pia mfano kwenye muziki, wimbo lazima iendane na alama ya wakati, time signature. Mfano nyimbo zenye nne chini, mfano 2 ya 4, 4 ya 4, 5 ya 4, 3 ya 4, lazima biti iendane na robo nota. Kwa hiyo utakuta robo nota imewekwa pale kama itaenda robo nota kwa hiyo second. Umeona eh? Lakini pia kuna nyimbo zenye labda 3 ya 8 ambazo zina 8 chini, 3 ya 8, 6 ya 8, 9 ya ngapi ya 8, 8 ambayo inaenda kwa kinane. Kwa hiyo inamaanisha kinane ndio kitakuwa kama biti kubwa ambalo lita determine ile iende kwa spidi gani. Umeona eh? Hiyo ni kwenye mambo ya BPM. Kwa hiyo kwenye BPM utazikutana nazo sana kwenye nyimbo. Hii kazi yake ni kuonesha tu kama wimbo mwendo wake ni huu. Hii ndio spidi ya wimbo. Nyimbo nyingine utakuta maneno. Tukienda kwenye namna ya pili, namna ya pili inaitwa Italian terminology. Kama inavyojulikana, Kiitaliano ndiyo lugha ya muziki karne na karne. Yaani maneno mengi ya kimuziki yanatoka kwenye lugha hii ya Kiitaliano. Hivyo classic music zote utakuta wanatumia maneno ya Kiitaliano kuonesha mwendo wa wimbo huo au nyimbo hizo. Japo kwa nyimbo za kiliturujia zinazotumika kanisani huwa wanatumia lugha ya Kilatini sana sana kwenye kuonesha hayo maelekezo, yani wa wimbo uendeje kiliturujia kinini ya. Lakini sasa kwa hiyo wao hawatumii sana yale maneno ya kama namba, wao wanatumia maneno. Mfano unakuta wimbo umeandikwa largo, mwingine umeandikwa andante, mwingine umeandikwa allegro, mwingine umeandikwa presto, mwingine lento, mwingine moderato. Umeona? Kwa hiyo hii pia ni njia ya kuonesha wimbo uende kwa spidi gani. Umeona eh? Mfano sasa unapoandika hii largo, mfano unaposema largo, lazima urudi kwenye ile BPM ya kwanza tulioanza kuichambua, ile inaitwa BPM, beat per measure, beat per minute, beat per minute. Ile lazima urudi kule. Kwa sababu gani? Ukisema largo inamaanisha largo ni ile spidi ambayo ya wimbo ambayo inaanzia kuanzia 40 mpaka 60 BPM. Umeona eh? Ukisema labda presto, presto maana yake ni very fast, very fast. Maana yake ni ule wimbo ambao unaanzia spidi ya 168 mpaka 200 na kuendelea beat per minute. Kuna lento, lento maana yake ni nyimbo zile za huzuni huzuni, slowly. Kwa hiyo ni wimbo ambao unaanzia kuanzia 40 tempo to 60 beat per minute. Moderato, moderato ni nyimbo ambazo zinaenda slow slow. Umeona eh? Labda kuanzia 108 to 120, yani inategemea na aina ya biti ambayo nitakuja niichambue. Biti zimegawanyika kwenye makundi mawili ili ujue ile tempo yake.
Umeona eh? Kwa hiyo kwenye Italian terminology hapa muziki wote tunatumia maneno tu, yaani unakuta maneno yameandikwa kwenye wimbo andante, allegro, allegro moderato, nini nini. Kwa hiyo wewe unapoyaona yale maneno unajua huu wimbo una spidi gani. Sasa utajuaje una spidi gani? Lazima urudi kwenye ile ya kwanza. Kama wimbo ukiandikwa allegro, kwenye ile BPM huwa inaanzia walau ngapi mpaka ngapi. Tunaenda kwenye alama ya tatu, njia ya tatu ambayo inatumika kuonesha spidi ya wimbo. Kuna casual music language, casual music language. Huu ni mtindo ambao baadhi ya miziki wanatumia kuonesha mwendo, kasi ya wimbo. Haya maneno ni ya Kiingereza, yaani wanatumia Kiingereza cha kawaida sana sana. Hii ni miziki ile ya kizungu sana sana, ile ndo wanatumia maneno haya. Maneno haya utayakuta wimbo umeandikwa moja kwa moja tu, slow, fast, leisurely, relaxed, moderate. Umeona eh? Kwa kutumia haya wanaelewana, na wanapocheza muziki mtu anajua kabisa okay, muziki au vyombo vikipigwa anajua kabisa huu wimbo umeandikwa slow. Slow inamaanisha hapa inaenda ngapi. Kwa hiyo ni alama pia, lakini pia hii pia lazima urudi mwanzo. Pia hata hapa Tanzania kwetu utakuta nyimbo zimeandikwa haraka, polepole, yaani wanaenda kwenye aina ya tatu ya casual music language ambapo unatumia lugha ya kawaida kama Kiingereza, slow, fast, leisurely. Yaani mtu akisoma tu ule wimbo akiangalia na jinsi, mfano huu wimbo wa Nyanza kuandikwa tunamshukuru Mungu, huu umeandikwa andante. Andante inamaanisha ni ule mwendo wa kawaida wa kutembea. Yaani kwa hiyo moja kwa moja ukijua tu andante alafu ni 2 ya 4 hiyo, kwa hiyo unajua kabisa ni speed ya kuanzia ngapi. Na andante sasa, kwa sababu unajua labda speed yake inaanzia labda 70 au 60, kwa hiyo unajua okay, hata ukija kuweka biti, ukiweka biti kwenye kinanda utaweka yenye mwendo kuanzia huo. Tunamshukuru Mungu. La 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 la. Umeona eh? Kwa hiyo inakuwa hivyo. Kwa hiyo maneno yanayoandikwa andante nayo yana maana yake. Kwa hiyo kwenye hizi kuna njia tatu ambazo ni common sana zinazotumika kuonesha muziki. Ya kwanza kabisa ni hii BPM. Utakuta muziki umeandikwa kwa namba, mfano 70, 140 na kadhalika. Nyingine aina ya pili ni Italian terminology. Utakuta maneno ya Kiitaliano kama largo, andante, allegro, presto na kadhalika. Na namna ya tatu utakuta maneno ya Kiingereza, hii casual music language. Wameandika slow, fast, leisurely, relaxed, moderate. Pia utakuta na lugha nyingine humu wanaandika kwa lugha zao kama Tanzania, polepole, haraka, nini. Yeah. Sasa hii tempo huwezi kusema bila kutaja kitu muhimu cha kudetect tempo, kutengeneza tempo ama beat. Yaani ili wimbo ulie vizuri kwa kufuata mwendo, hata studio ikikutengenezea beat, lazima kuna kitu kinaitwa metronome. Metronome hiki ni kifaa siku hizi vimewekwa mpaka kwenye vinanda na vifaa mbalimbali na program za kurekodia, lakini kuna kifaa kabisa kinaitwa metronome. Metronome ni kifaa kama kikengele yaani kama wimbo umeandikwa BPM tempo yake labda ni 60 au BPM tempo yake labda ni BPM tempo labda ni ngapi? Tuangalie tempo mfano hapo kwenye kinanda, labda tempo ni 72. Ni 72. Kwa hiyo kama tempo ni 72 ya robo nota inaenda kwa 72 biti pa minute. Kwa hiyo itakuwa hivi biti ya 72. Sikiliza hii. Sikiliza sasa nani time signature yake. 1 2 3 4, 1 2 3 4, 1 2 3 4, 3 4, 1 2 3 4. Umeona eh? Kwa hiyo ndio maana yake. Kwa hiyo hiki ndio kinachoitwa nini? Metronome. Biti zote zinazotengenezwa hapa duniani inatakiwa utumie metronome ndio ziweze kuendana na biti. Bila hivyo lazima mtapishana tu. Human error lazima ijitokeze kwenye kutengeneza biti. Metronome ndio inafanya hata biti za kinanda, vifaa vyote, mabiti yote unayoyasikiliza wanatengeneza miziki mbalimbali. Metronome ndio kiongozi wa tempo, Tempo, yani speed ya wimbo, mwendo wa wimbo. Umeelewa eh? Kwa hiyo huwezi ukataja hii bila kuitaja metronome. Time signature inategemea metronome ili iweze kunyooka vizuri. Sasa tumejifunza hapo, tumejifunza mambo mbalimbali kuhusu tempo. Sasa tunakuja kuangalia umuhimu wa tempo au speed ya wimbo. Umuhimu wake ni nini kwenye hizi alama za muziki? Hizi alama za muziki ukikuta zimeandikwa aidha kwa namba au kwa maneno ya Kilatini au kwa maneno ya Kiingereza au kwa Kiswahili, yana umuhimu gani? Cha kwanza, BPM, zile namba zile. Hii ni njia nzuri kuonesha wimbo ni haraka au polepole. Umeona eh? Kwa hiyo inakupa ile accuracy kabisa, huu wimbo unaenda kwa tempo hii. Namba mbili, umuhimu wake, inatumika kusetia mwendo, spidi au kasi. Mfano conductor, choir master anayeelewa hizi alama akiwa na conduct kwa kufuata sheria. Pia wacheza vyombo, japo wacheza vyombo wao huwa wanaongozwa pia na conductor. Kwa hiyo conductor akijua sana haya maneno haya andante nini, kwa hiyo ndio kiongozi wa wimbo. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua haya maneno. Lakini umuhimu wake pia studio, ma sound engineer, ma producer wanaojua muziki ukishampa tu ile copy ya wimbo, hapa wimbo ni ngapi ya ngapi? Huyu ni 4 ya 4, okay. Imeandikwa maneno gani? Andante. Imeandikwa allegro, okay. BPM yake hii inaanziaga ngapi? Yaani ile beat per minute huwa ni ngapi? Kwa pale anakusetia ule mwendo kabisa, ule wimbo mtunzi aliyomaanisha, unaipata ule uhalisia wake kabisa. Umeona, maproducer huwa tunatengeneza mabiti kwa kutumia hizi BPM hizi. Kwa hiyo namba nyingine, tempo ndo inafanya maneno ya wimbo yaimbwe vizuri na kwa uhalisia wake. Umeona? Haya, hii ndio inasababisha wimbo uimbwe kwa uhalisia wake. Mfano unaimba Mungu ibariki, umeona kama hiyo. Hapo tumejaribu, umeona eh? Kwa hiyo unajua Mungu ibariki, basi BPM yake labda ni 70 au ni 72. Kwa hiyo inakupa ile uhalisia wenyewe. Umeona? Kwa hiyo tempo inafanya maneno ya wimbo uimbwe vizuri. Wakienda nchi yoyote, wale wanaopiga vyombo wacheze kwa spidi ile ile, usiende haraka wala usiende polepole. Kwa hiyo tempo ni kiongozi mzuri sana. Yale maneno yanayoandikwa kwenye wimbo, hasa yaliyoandikwa BPM, yani yaliyoandikwa kwa namba labda 60, 70, 100 ngapi ya. Lakini pia mfano Haleluya Kuu, sorry kwa kutumia neno Haleluya Kuu, mfano Haleluya Chorus. Haleluya Chorus asili yake ina BPM ya 99. Ina BPM ya 99, yani mwendo wake ule wimbo inasikia iimbo kwa BPM ya 99. Hii ni 72. 99 inakuwaje ikiwa 99? Ngoja tuweke tempo ya 99 hapo. 99. Haleluya, haleluya, ta la la la, ta la la la, ta la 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 la, la la la, ta la la la, ta la la la. Umeona eh? Kwa hiyo hii watu wote wakitaka urekodi huu wimbo au wakiwa wanauconduct, kwa hiyo kama conductor anajua huu wimbo kwa asili yake una tempo ya 99. Haleluya, haleluya, haleluya. Umeona eh? Kwa hiyo kwa tempo hiyo hiyo ni 99. Umeona? Kwa hiyo inasaidia wimbo uimbwe vizuri. Lakini pia hii BPM hapo tumesema si Haleluya Chorus ina BPM ya 99 hiyo. Hii ni kwa mabiti kama mambo. Sasa kuna zile biti nyingine mfano rumba. Rumba itaenda mara mbili ya hiyo hapo. Kwa hiyo rumba yenyewe haitaenda 100, haitaenda 99, itaenda ngapi? 198 ukizidisha mara mbili yani.
Kwa nini? Yenyewe inaenda mara mbili. Pale mwanzo nilipokuwa naelezea BPM nilielezea inakuwa inaenda pa second, wakati inaenda pa once. Umeona eh? Kwa inaenda pa second. Ndio maana biti unakuta kuna nyingine hata unaposeti biti kwenye kinanda utakuta nyingine zinaanzia biti ya 70, alafu nyingine ile ile kwenye kinanda kingine unakuta ile biti iko kwenye mara mbili ya ile 140. Mfano mtu anayetumia FS na mtu anayetumia EL9 au digital keyboard ataona tempo zinatofautiana. Huku unachezea kwenye 80, kule unacheza kwenye 160. Umeona eh? Ni tofauti kidogo, ambayo nayo nitaieleza kidogo hii. Mfano hii biti ya sasa, hiyo ndio inakupa hiyo tempo hiyo. Hiyo ilikuwa ni hiyo ni mambo. Sasa haleluya, tindi haleluya. Lakini rumba haitaenda 99. Rumba asili yake yenyewe inakimbia kimbia kidogo. Kwa hiyo rumba spidi yake yenyewe itaenda ngapi? Itaenda mara mbili ya hii. Mfano hii GTR rumba, twende kwenye tempo hapa tuweke 198. Kwa hiyo ndio itakuwa kama ile ya tulioimba. BPM itakuwa ile ile 198. Twende. Haleluya, tindi haleluya. La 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 la. Umeona eh? Tempo ya hii na ile ya mwanzo haijatofautiana. Ile ilikuwa ni ya sasa na mambo, ilikuwa spidi yake ni 99. Na nyimbo pia hii ya leo utakuta imeandikwa BPM hiyo. Lakini hii nyingine hii ya rumba au Big Queen zile utakuta inaenda mara mbili ya hii. Kwa hiyo itakuwa 198. Kwa hiyo biti zipo za namna mbili hata kuzitengeneza, iwe studio iwe wapi. Kuna kutengeneza kwa spidi lakini inaenda slow, na kuna kutengeneza kwa slow lakini inaenda spidi. Nilipokuwa natengeneza biti kwenye kinanda cha EL9, wengi nahisi mlielewa. Kwa sababu kinanda kile nimetengeneza ile beat ya mfano wati ya titi titi titi, nilitengenezea kwa mwendo wa 115. Wakati ukienda kwenye FS ili ilie biti kama ile itaenda 115 mara mbili. 115 mara mbili utapata ngapi hapo? 230. Umeona eh? 230 ndio uweze kupata biti kama ile iliyotengeneza kule. Kwa sababu gani? Kule nilitengenezea kwenye beat per measure yake ilikuwa ni robonota. Robonota. Robonota ilikuwa ni robonota ndio measure. Na kati kule kwenye vinanda vingine unakuta ametengeneza kwa kutumia kinane. Umeona eh? Kwa hiyo inakuwa pana utofauti mkubwa sana kwenye kutengeneza hizi. Kwenye biti ukirejea kwenye video inayotuma jinsi ya kutengeneza biti utaielewa sana hii. Kwa hiyo kuna mambo ya kunoti. Baada ya kujua umuhimu wa hizi, kuna mambo ya kunoti. Unaposeti kinanda utakuta biti nyingine inaenda tempo namba ndogo na nyingine kubwa. Ili uweze kupata uwiano, zidisha mara mbili. Kama wimbo umeandikwa tempo ya 60 BPM, wimbo huu waweza kucheza kwenye biti nyingine kwa BPM ya 120. Mfano mambo na sasa, ukiweka biti ya 70 kwenye aina nyingine, mfano rumba na bikwini, utaweka spidi ya 140. Umeona eh? Mara mbili yake, nimeelezea sababu. Lakini kuna mambo mengine ya kuzingatia. Namba mbili, wimbo kuwa 4 ya 4 au 3 ya 4 haimaanishi utakuwa slow. Kitu kinachotofautisha biti, spidi ya wimbo ni haya maneno, sio mwendo. Mtu mwingine akikwambia wimbo upo 4 ya 4, basi anajua 4 ya 4 ni wimbo ambao unaenda slow. Sio kweli. Kitu kinachotofautisha 4 ya 4 na 2 ya 4 na vitu vingine, tuseme 4 ya 4 kwanza na 2 ya 4 ni ile biti kuu ile ti ti ti, yaani mbili yakienda mawili, 2 ya 4 itaenda 1 2 tu ti ti ti, na kati 4 itaenda ti ti ti. Umeona itaenda 4. Kwa hiyo biti la kwanza na la tatu yatakuwa na nguvu, wakati kwenye 2 ya 4 biti ya mwanzo ndio ina nguvu kuliko ile ya pili kwa sababu yanaenda mawili. Umeona? Kwa hiyo tofauti wa hizi biti sio kuangalia ile namba 4 ya 4, Sijui tatu ya nne, angalia yale maneno ndio yanayokupa spidi ya wimbo, wimbo uendeje. Hii ni jambo la pili sana la muhimu kuzingatia. Naonaga wengi wimbo huo ni nne ya nne au utakuwa slow, huo utakuwa ni wa taratibu. Hapana, sio kweli. Hayo maneno ya tempo ndio yanayo indicate. Utaweza ukakuta maneno yote ya namna tatu niliyoyaelezea hapa. Lakini kitu cha tatu cha kuzingatia, kuna tempo ya aina moja. Tempo ya aina moja katika kuhamisha wimbo. Utakuta wimbo umeandikwa, mfano wimbo wa Nyanza, kuna misa moja ya Nyanza hivi ipo A major. Ule wimbo umetoka kwenye tatu ya nne afu ukaenda nne ya nne, umeona eh? BPM labda ilikuwa ni 70, lakini pia umeenda kwenye kutoka tatu ya nne BPM ya 70 afu unaenda kwenye ile nyingine ya nne ya nne, lakini BPM inabaki ile ile. Sasa wimbo kama ule, mfano kama ungekuwa unacheza kwenye biti ya kinanda ungefanyaje? Cha kwanza ungeangalia maneno nani, biti ambazo zina asili moja. Mfano biti zenye asili moja, mfano ukichukulia slow rock, slow rock zile zinaenda tin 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 tin, au ukichukulia zile sasa au mambo tin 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 tin, umeona eh? Zinaendaga BPM sawa. Kwa hiyo kama wimbo ni tatu ya nne afu unahama kwenda nne ya nne, kwa hiyo unapo seti kinanda labda kwenye registration memory pale inatakiwa utengeneze biti ile ya slow rock alafu uisave, alafu utengeneze biti ya sasa uisave, lakini zote uzisave zikiwa hizo na sauti moja. Alafu lakini pia kitu kingine cha muhimu wakati wa kuisave, hakikisha ile biti zina tempo moja, zote unazisave kwenye tempo moja. Kama ni BPM ya 70 kote ni 70 70, tempo ile inatakiwa iwe 70 kote. Mfano, ngoja nikupigie wimbo wote, japo sio ile misa sinayo hapa. Twende kwenye umeona hicho kitu hapo? Yaani wimbo umetoka kwenye BPM ile ya 70 kwenye biti ya nani? Biti ya slow rock. Tin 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 tin. Lakini nikihama huu wimbo kwa spidi hii, wimbo ukahama kwenda ufunguo mwingine kwa tempo ile ile ya beat per measure, ile beat per minute ile ile ya 70, ukienda kuiseti, umeona mwendo utakuwa ni ule ule, watu watahama. Kwa kama ile nani, kama hiyo bwana uturumie ile, kama ningekuwa nayo hapa ningewaonesha vizuri, lakini maana yake ni hivyo. Ukiona wimbo unahama mwendo kutoka mwendo mmoja kwenda mwendo mwingine, lakini time signature yake ikawa ime change labda kutoka tatu ya nne kwenda nne ya nne au kinyume chake, takiwa usave, utengeneze usave biti zikiwa na mwendo ule. Alafu unapocheza kinanda ukifikia ile sehemu ya kubadilisha mwendo unaminya ile namba, kwa hiyo unakuwa una change, unapiga vizuri. Lakini pia kwa hiyo kwenye kuhamisha tempo wimbo toka time signature nyingine, alama ya wakati, angalia uhusiano wa tempo na rhythm husika, kama tatu ya nne, nne ya nne kwenda nne ya nne, tatu ya nne kwenda nne ya nne na kadhalika. Hivyo unatakiwa usave, uregister hizo biti zako. Lakini pia unatakiwa uziregister katika seva mbalimbali. Kuna seva labda 1 2 3 4. Unatakiwa hii ya tatu ya nne uweke kwenye namba 1, hii nyingine uweke kwenye 2, ili baadaye unapohama unaenda kule, sio unaanza kuseti tena pale, huwezi ukapiga nyimbo kama hizo. Ndio maana wameweka hizi server hizi register memory, ndio pia kwenye nyimbo kama hizo unatakiwa ufanye hivyo. Lakini pia namba 4, kuna tempo tofauti, tempo pale inapokuwa tofauti inapokimbia, hapo pia fanya hivyo hivyo. Mfano unacheza wimbo, alafu ule wimbo ukifika sehemu panaongezeka mwendo. Sasa utafanyaje? Yaani wimbo labda ni nne ya nne, ni mbili ya nne mfano tuchukulie hii. Alafu baadaye akaandika mbele yake aidha kwa maneno au kwa BPM au kwa zile kojo maneno ya Kiingereza au iwe ya Kiswahili, kutegemea na lugha tu. Kwa hiyo ukikutana na maneno kama yale, afu wimbo inamaanisha BPM zimeongezeka spidi, inamaanisha pia kwenye kinanda inatakiwa usave namba kama zile.
Pia kwenye program za kurekodia, ukiwa unatengeneza wimbo, unaweza ukatengeneza wimbo ukaanza mfano kwenye Cubase kule ukaanza T ni 4 ya 4. Ikifika sehemu ile kule huwa kuna sehemu ya unaweza ukaishift ikatoka 4 ya 4 kwenda 2 ya 4. Kwa hiyo vitatofautiana, mwendo utakuwa sawa au inategemea na wimbo jinsi unavyo indicate kama speed iongezeke au ibaki ile ile. Kwa hiyo pale kitu ambacho utakuwa umefanya, ikifika pale kwenye ile bar tu wimbo unahama. Kwa hiyo unaiseti kule kwenye program za kurekodia pia ipo. Lakini kwenye kinanda kama wimbo sehemu inakimbia alafu imeanza kwa polepole, inamaanisha una save beat za namna mbili. Ya kwanza yenye BPM ile kama 70, alafu ile ya pili ambayo inakimbia inakuwa vile vile. Inakuwa kwenye ile speed ambayo inakimbia. Kwa hiyo ikifika ile bar labda bar ya 16 tin din din din, unaminya kwenye ile bar ambayo ndio beat inatakiwa iingie pale wanakwaya au waimbaji waendelee kuimba. Kwa hiyo hiyo ni jinsi ya kufanyaje ya kukusaidia kujua nani tempo hizo za nyimbo. Nahisi umeelewa sana, lakini kuna vitu muhimu sana ambavyo unatakiwa uvijue pia. Hizi tempo za nyimbo, kuna vifaa devices unaweza ukatumia kwenye kudetect tempo. Unataka ufundishe wimbo, unataka udetect au ujue hiyo tempo inaendaje speed yake. Kuna vifaa kama Virtual DJ. Virtual DJ ina detect tempo. Kuna metronome ile ambayo BPM yake ipo kwenye vifaa mbalimbali kama kinanda. Pia kinanda unaweza ukaja ukawasha. Hivi vifaa kama kinanda, hivi digital na hizi program zote za kurekodia huwa BPM yake wamerekodia kwenye ipo kwenye 4 ya 4, 4 ya 4. Kwa nini 4 ya 4? Ndio maana unakutana na nyimbo nyingi zimeandikwa C common measure. Maana yake ni 4 ya 4 ndio common measure ya kusetia vitu vingine vyote. Kama vile tunavyosema C major ndio imetoa funguo zote unazipatia mle. Common measure kwenye muziki, yani time signature common ni nani 4 ya 4. Ni 4 ya 4 ambayo inaandikwaga sometimes C ndio common measure. Kwa hiyo vinanda vyote ukitaka ujue labda useti tempo ujue wimbo una speed ngapi. Kwa hiyo ukija mfano ukiminya metronome hapa. 1 2 3 4 1, umeona eh? Itaanza kwa nguvu, afu ya kwanza lina nguvu. 1, umeona eh? Kwa hiyo wewe unajua huu wimbo ukiwa unatunga wimbo unajua kabisa huu una speed hii. Kwa hiyo mnaotunga nyimbo unaweza ukatumia kinanda kuandaa speed ya wimbo wako. Unaangalia kabisa ina BPM ya ngapi. Nahisi hapo umenielewa. Na nyinyi mnaotengeneza beat unaweza kuitengeneza kwa namna mbili. Ukitengenezea kwenye speed ndogo, ukitengenezea yani kwenye BPM ndogo mfano 70 lakini ikawa na speed kubwa, na nyingine ukitengenezea kwenye BPM kubwa mfano zile za rumba 170, afu hii huku ikawa labda 70 kule 170, inamaanisha huku itakuwa ngapi? 170 utigawanya mara mbili. 170 ukigawanya kwa mbili utapata.